Vitabu, mtu aangalie daftari lako limeandikwa mepi, mabaya au mazuri. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabia, ama yule ambaye atakayepata bahati ya kukipewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atafurahi huku akisema na kupongeza, akiwaita ndugu zake, njooni mkione kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilijua tu kama mie nitakuwa na hisabu nzuri kwa mazuri na matendo niliyoyafanya, kwa matendo mazuri niliyoyafanya hapo duniani. Fahuwa fi ishatin radhiya, huyo aliyebahatikiwa kupata kitabu chake kwa mkono wa kulia atakuwa katika maisha yaliyokuwa mazuri. Mkono wa kusoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atapiga kelele na akiomboleza akasema, Mola wangu, laiti nisingelipewa kitabu changu hichi kwa mengi na mabaya yana ndani yake, wala adri ma hisabia, wala nisingelijua mimi hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, Mola wangu, laiti mauti ingelimaliza kila kitu, nisijue wapi ninakwenda kufikia. Ni habari nzito ndugu zangu wa Kiislamu. Afadhali sasa upate bahati ya kukipewa kitabu chako pamoja na kuomboleza hivyo kwa mkono wa kusoto, usikipewe nyuma ya mgongo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thuburan, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake ataita kifo, yani hapendi hata kuona kwamba kuishi hata kwa muda wa dakika chache, kwa yale makubwa atakayoyaona yamebandikwa katika kitabu hicho. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anasema itakuwa ni vigumu mtu kumkumbuka mwezi wake, ila kila mmoja atakuwa anaikumbuka nafsi yake. Mtume anasema sehemu ya pili ni sehemu ya kupimiwa mizani, wakati binadamu mnapokuwa sasa mmesimama mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal, kila mmoja anangoja kujua ni mepi niliyoyatanguliza, ni mazuri au ni mabaya. Sasa vitendo vyako vyote vinaletwa vizuri, vinawekwa katika kisahani na vibaya vinawekwa katika kisahani, kisha wanatizama ni kisahani kipi kitakachokuwa ni kizito ili uweze kuingia katika pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Maskini ya Mungu, ikiwa utakutikana kwamba mizani yako vitendo ulivyofanya duniani vilikuwa ni vingi, vibaya vitakuwa ni vizito, wewe ni wa motoni, na ikiwa vizuri vitakuwa ni vizito, wewe ni wa peponi. Allah atujalie kuipata pepo. Hapo ndugu zangu wa Kiislamu, mtu atakuwa kazi yake ni kuitazama mizani yake na kutazama wanaleta swala wanaweka, wanaleta swaumu wanaweka, kisha anatizama, jamani, kuna kitu mmesahau, kuna sadaka nilikuwa nikitoa, wanaleta zile sadaka wanaweka. Lakini ndugu yangu Muislamu, unajikutana kwamba mizani yako bado kabisa haijatimia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha malaika, mchukueni huyo, pelekeni motoni, kamtupeni motoni. Mja wa Rabbul Izzati wal Jalal anapelekwa huko motoni, anatizama nyuma, akimtizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku machozi yakimtoka. Allah anasema mrejesheni. Wanakurejesha, wanasema tazameni daftari lake, je, swala zake ilikuwa vipi? Anasema alhamdulillah, swala alitekeleza. Tizameni, je, aliswali swala za sunna? Anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliswali swala za sunna. Zile swala za sunna zinachukuliwa, ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, ndio zinawekwa tena katika mizani. Bado haujatimiza, inabidi saumu inatizamiwa saumu yako ulifunga, alhamdulillah. Je, tizameni saumu za sunna. Je, huyu alifunga Ijumaa tatu na Alhamisi, huyu alifunga Muharram, huyu alifunga Dhulhijja, huyu alifunga Shaaban, huyu alifunga Shawwal. Zile saumu zako za sunna, ndugu zangu wa Kiislamu, ndio zinatizamiwa, zinakuja kujazwa katika vitendo ulivyovifanya. Eleweni ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna kitakachotuokoa baada ya faradhi alizotufaradhishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuonekana kwamba kuna mengi ambayo atakayokuwa yamepunguka katika zile faradhi, basi hizi sunna tunazozifunga au kuziswali, ndugu zangu wa Kiislamu, ndio zitakazotuokoa hiyo siku ya Kiyama. Malengo ya mimi kuisoma hadithi hii, ndugu zangu wa Kiislamu, si malengo mengine, ni kutaka kwa wale baadhi ya ndugu zetu ambao bado wanapuuzia kuzifunga saumu za sunna, kupuuzia sunna hata za swala, kiasi ambacho mtu anafikia kusema na kutamka kwamba hakuna tatizo, ili ni saumu tu, ukifunga saumu ya sunna utapata thawabu na ukiacha haupati dhambi. Muislamu unasahau kwamba kuna mengi unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si hayo tu, hata zile faradhi unazozitekeleza zingine hauzitimizi kama anavyotaka Rabbul Izzati wal Jalal. Kumbe kile kitakachokusaidia wewe ndugu yangu Muislamu ni hizi saumu za sunna, na hasa malengo ya kuanza huko kote ninalenga hapa katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao ni mwezi wa kujiandaa, ni Kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu tuufunge mwezi huu kama alivyofanya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Alijiandaa kwa kufanya mazoezi ili aweze kuukaribisha na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu unapokuwa umeanza kufunga Shaaban, hizo siku 15 za mwanzo humo utaanza kuwa na mazoezi ya uchamungu, utaanza kuwa na mazoezi ya kushindana njaa, utaanza kuwa na mazoezi ya kuisoma Qur'an na hata visimamo vya usiku. Jifunze kufanya katika mwezi, kuvifanya katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Ndugu zangu wa Kiislamu, tusiipoteze fursa hii aliyokuwa akiifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, bado tuko katika mwezi wa Shaabani, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Usama ibn Zaid ya kwamba mimi siku moja nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam nikisema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma araka ma tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban. Anasema ya kwamba sijapata kukuona ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unafunga katika miezi yote kutoa Ramadhani, mwezi unaofunga sana ni Shaabani. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimjibu akamwambia, kwa nini sasa ninaifunga Shaabani? Akasema, dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu, ninafunga mwezi wa Shaaban kwa kuwa ni mwezi ambao watu wanaghafilika ndani yake, ni mwezi ambao wanaghafilika ndani yake, baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi unaopatikana baina ya Rajab na Ramadhan, watu wanaghafilika ndani yake, mna mambo mengi sana, mna utukufu ndani yake, mna rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo akasema, huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatuma malaika waje kuteremka katika ardhi hii na kukusanya vitendo vya waja wake waliovitenda muda wa mwaka mzima, hivyo vinapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, Mtume anasema hivyo mimi Mtume nikapendelea kuufunga mwezi wa Shaaban, nifunge ndani ya mwezi wa Shaaban na vitendo vyangu vipandishwe kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nimefunga. Waislamu ndugu zangu, tizameni rehema unazozipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na takrimu unayoipata pindi unapokuwa umeufunga mwezi huyu wa Shaaban. Vitendo vyako vinachukuliwa, humo mna vitendo vizuri vikichanganyika na vibaya, vitakapopandishwa kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu atauliza malaika, mmemwacha mja wangu anafanya nini? Watasema, ya Allah, tumemwacha anafunga kwa uwezo wake na utukufu wake na huruma yake. Rabbul Izzati wal Jalal atasema, msameheni dhambi hii na hii na hii kwa sababu mmemwacha anafunga. Hiyo ni fadhila na takrima anayoipata mtu ambaye atakayebahatika kufunga mwezi wa Shaabani. Ndugu zangu wa Kiislamu, tupate fursa hii isitupotee ndugu zangu. Kweli ni sunna, atakayefunga ana thawabu na ambaye hatofunga hapati dhambi wala thawabu. Sasa ndugu yangu, kumbuka kuna yale makosa madogo madogo ambayo huwa ukimfanyia Rabbul Izzati wal Jalal, sasa hizi saumu za sunna unazozifunga wewe ndio zitakusaidia. Na si hayo tu, kuna mazoezi hapa utakapojaliwa kufunga siku 15 hizi ukazimaliza, basi jua kama itakapofikia Ramadhani utakuwa bado ukingaliki katika mchezo ule ule, ndugu yangu Muislamu. Hivyo nikimalizia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah fi dhalika al-yawmi 70 harifan. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin yasumu yawman, hakuna mtu ambaye atakayejitolea kufunga siku moja kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal, Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku moja, illa ba'ada Allahu fi dhalika al-yawmi 70 kharifan, isipokuwa Mwenyezi Mungu kutokana na kufunga kwake ile siku moja, Allah atamweka mbali na moto wa jahannam an-nar. Yani ili uweze kuufikiria moto labda utembee muda wa mwendo wa miaka 70,000 siku moja tu. Sasa ukifunga siku mbili za Shaaban, tatu za Shaaban, nne za Shaaban, ndugu zangu wa Kiislamu, ni ukumbusho tu kwa yule ambaye anayetaka radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa bado hujafunga, ndugu yangu, anza kesho. Na kuna wale ambao wanasema siku 15 ni nyingi, naona kama sintaziweza. Na kuna baadhi ya fatawa zinazotolewa na baadhi ya watu hawakusoma, lakini unamsikia anakuambia kama haukumaliza siku zote 15, kwa hiyo hakuna chenye umefanya. Kumbe katika Shaaban si lazima mpaka umalize zote 15. Unaweza ukafunga 3, unaweza ukafunga 5, unaweza ukafunga 10. Almuhimu tu ndugu yangu, mimi nitakayefunga 10 nitakushinda wewe uliofunga 5. Sasa Muislamu, usiache kufunga mwezi wa Shaaban eti kwa sababu ya kwamba ni lazima nimalize siku zote 15. Funga zile ambazo utakazoziweza. Na kuna wale ambao inafikia nakwambia kama haukuanza kule kwenye tarehe 1 njoo basi, au ukianza kwenye tarehe mfano tarehe 7 ikifikia tarehe 15 basi hauruhusiwi kufunga. Ndugu yangu Muislamu, una uwezo wa kusema nimeanza tarehe 10 ukamaliza tarehe 20, nimeanza tarehe 15 ukamaliza tarehe 25, kwa sababu ni hakika kuwa kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema ya kwamba itakapobakia nusu ya Shaabani basi asifunge mtu. Hiyo ni hadithi sahihi. Pia kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema ya kwamba mtu asikutanishe Shaabani, yani asikutanishe Shaabani na Ramadhani kwa siku mbili au moja. Ni hadithi mbili ambazo zinaonekana kwamba labda zina mgongano, lakini katika sheria haiwezi kuonekana kwamba hadithi hizi zina mgongano, na zote hadithi hizi ni sahihi. Sasa ile ya mwanzo inaweza kuwa ni mansukh, inaweza kuwa ndivyo Mtume alisema kwa mara hiyo, na wakati huo akasema kwamba hasikutanishe mtu Shaabani na Ramadhani kwa siku mbili au moja. Na hadithi zote hizi zinapatikana katika Riyadhus Salihin, katika milango ambayo mtu akisoma atakutana mlango unasema mlango unaokataza kwamba mtu asifungi baada ya siku 15, na kuna mlango mwingine unazungumzia haya ambayo niliyazungumzia. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, ni kwamba hakuna umakosa mtu kuonekana kwamba hakuanzia kule mwanzo akaamua kupitisha mpaka kubwa kubwa, zikisema kwamba mtu hata kama unafunga Shaabani, kwa hiyo ikifika Ijumaa mosi huna ruhusa ya kufunga, kwa kuwa Ijumaa mosi hairuhusi mtu kufunga sunna. Hizi fatwa kwa kweli ninazisikia na nimekwisha zisikia kwa baadhi ya masheikh wakubwa wakubwa. Waislamu ndugu zangu, sunna kweli ya Ijumaa mosi ilikatazwa, lakini sio hii Shaabani imekutana na Ijumaa mosi, au mtu amefunga baidha, ile baidha ikakutana na Ijumaa mosi eti mtu asifungi. Kwa kweli kuna ruhusa ya kufunga aliyefunga Shaaban alafu mkao na Ijumaa mosi funga, na kama umefunga baidha ikakutana na Ijumaa mosi funga. Hakuna dalili ya kuweza kukataza mtu kufunga siku ya Jumamosi katika saumu ambazo zinaonekana kama ni saumu za mlolongo, kama vile mfano tuseme saumu ya Dhulhijja, saumu ya Dhulhijja zile siku 10, kuna saumu ya Muharram, pia tuna saumu hapa ambayo ni ya Shaaban. Kwa hiyo ni machache tu ndugu zangu wa Kiislamu, nimependa kukuzindueni kwa kuwa nimekwisha zisikia fatwa hizi sana na nimekwisha ulizwa kuhusu fatwa kwamba wanaambia watu wafunge Shaabani, lakini ikifikia Jumamosi wale, alafu Jumapili wafunge, alafu waendelee Jumamosi tena wale, Jumapili wafunge. ألا وصلوا على الهادي البشير أكرم رسول وأوضح نذير، فقد أمركم بذلك اللطيف الخبير بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: يا بك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله يعلم.
Labda swala, kuna kipengele cha tatu labda kukiweka wazi.